The playlist.
Ninavyotaka kukumbuka ni kama vile ile verse ambayo umeipiga mule kwenye Olechiza ndo verse ambayo utakuwa ipige kwenye ile Fresh.
Yeah, nakumbuka when I went ku record nilikuwepo na hiyo verse ya Fresh and he knew, Fid Q alijua kwamba nilikuwa na hiyo verse. Kwa hiyo akaniambia, "Hiyo verse kali, don't write another verse, let's just do that one." Kwa hiyo nikasema kwa sababu anaipenda, let's do it. Why not?
Ukapita nayo.
Eh.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, na issue nyingine ambayo ilikuwepo hapo ni wewe kwanza kuweza kufanya na Fid Q, ilionekana AY ilifurahia sana hicho kitendo. He even posted kwenye account yake ya Instagram, alishare experience akasema nimefurahi kuona finally collabo ya Fid Q na RosaRee imetokea.
Yeah.
So AY ilikuwa na husika na nini katika collabo yako wewe na Fid Q, au ni story gani ambayo ilikuwepo mpaka AY akawa ni mmoja kati ya watu ambao walifurahishwa na hiyo collabo?
Initially nakumbuka yeye ndo actually alituintroduce kwa sababu tulikuwa we knew each other, lakini ile kisanii nini, lakini mi na AY we were talking tayari kwamba ananishauri sometimes nini, fanya hivi dogo, do this, do that. So alituintroduce ile kama brother. So after that yani akawa na push that tufanye ngoma pamoja kwa sababu anatukubali wote and Fid Q obviously ni rafiki yake sana, so basically akawa na push, "Ah, why not msifanye ngoma?"
Yeah.
Yeah. Ndo the Fresh thing came about, lakini haikuwork. Afterwards ndo Fid Q akasema tufanye ile nyimbo, I remember.
Oh yeah.
Yeah.
Wakati mmekuwepo London, nimeonekana kuroll sana na Ray C. Na even kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi nimeona Ray C amekuwa anadondosha sana comment kwenye posti zako nyingi. So kuna lolote ambalo limetokea kati ya RosaRee pamoja na Ray C?
Of course tulikuwa kwenye hiyo show pamoja.
Miss collaboration.
It's the first time actually nilikutana naye kwenye hiyo experience ya hiyo show. So we clicked kwa sababu she's very gangster na she's a very cool person. Yani ni mtu ambaye ana imani sana pia, she's very spiritual. Kwa hiyo tuliweza kuclick na ku get along kwenye hiyo safari yetu. Tukienda anywhere, yani tulienda sawa yani. Naweza nikasema yeah.
Okay.
Kwa hiyo alinitreat kama mdogo wake, mi nikamtreat kama sister yangu, and yeah, it was fun sana. Tumejenga urafiki.
Kuna plan zozote labda za kufanya collab na Ray C?
Yeah, maybe keep it locked, you never know.
Okay.
Yeah, she's bad, yani iko vizuri sana.
Okay.
Yeah, so namheshimu sana pia game yake, yani it's legendary.
Okay.
Yeah.
Wakati umekuwa chini ya lebo ya Dimo Production, kuna comments nyingi sana zilitoka baada ya kuambiwa RosaRee kapewa usafiri, kapewa nyumba na nini. Watu walikuwa wanauliza sana kwamba okay, kama kapewa nyumba mbona hatuoni vithibitisho na nini? Labda kuna comment gani ambayo ushawahi kukutana nayo ikakukata na ukatamani hata kuwajibu au I mean kutaka kuthibitisha kwamba okay, yes, nimepewa hichi kitu, lakini baadaye ukaamua kuwakaushia?
Well, mimi comments za watu hazinigusagi honestly, unless ni positive comments.
Oh yeah?
Mimi I'm a very positive person.
Yeah.
Ni mtu ambaye na allow positivity kwenye circle yangu. Kama hamna positivity naiweka nje ya circle kwa sababu naona kabisa hichi kitu hakiwezi kuniendeleza. Hata nikikaa nikifight, ushai kuniona najibu? Sijawahi kujibu anything because I don't let that affect me.
No.
Yani mimi positivity ndo inani affect na ndo maana najipa ile space najipa space ya kukua, ya kugrow. So negativity doesn't affect me ever.
Oh yeah. Kizazi sana. Rosa, mimi personally naweza nikasema ndio.
Yeah.
Now let's talk about your new record, yeah? Personally, One Way ndo umeoffer kitu kwa mara ya kwanza kwenye visual though, ambacho mimi nime experience kwa mara ya kwanza toka namfahamu RosaRee, especially pale RosaRee alipotaka kuoffer mauno and stuff like that. Sio kitu ambacho uli offer before, lakini kwenye One Way umeoffer mauno na image yako watu wanaona kama ni mgumu fulani hivi na nini, hawezi kuwine her waist and stuff like that. Ilikuwa kweli ngumu kiivo au uli train a little bit?
No, don't get it twisted. No. Siku train at all. Yani hiyo ilikuja naturally sana and there's nothing there. You don't know what's coming. Na
That's Rosa is.
Au vibe yako na Ray C kwa sababu yeye ni kiuno bila mfupa?
hamna kitu pale. No, nilifanya hiyo video before nikutane naye. So yeah, I remember.
Sa inawezekana huku nyuma kulikuwa kuna vibe and stuff like that.
No, tulikuwa hatujawahi kabisa kukutana. Yani tunajuana ile kwamba Ray C, oh my God. Na yeye I'm sure ananiona kwenye Instagram, alikuwa ananiambia, "I used to see you on Instagram, your vibe is nice, nini style yako, nini swag." Lakini tulikuwa hatujawahi kukutana until tulivyoenda London. So yeah.
So kulikuwa kuna ugumu.
Kwenye mauno? Ah, mbona kawaida, bro. Basi tu nilikuwa sijawahi ku unleash, ku unlock hiyo side, lakini sasa hivi mtakuwa mnayaona.
Kama ambavyo unaonesha nani pia kifua chako una kiexpose na kuna namna ambavyo unafanya zile picha na mara nyingi huwa zina watu wanazishare sana kwenye mitandao ya kijamii, zinaenda viral sana.
Eh? Yeah.
Ni kitu ambacho umetaka kutu offer sasa hivi, na kuna wengine wanakuwa na maswali hapo hapo. Since Rosa Ree mara nyingi amekuwa hajaonyesha mpenzi wake, je, ni strategy ya kutaka kumuini mchizi? Na kama kuna mchizi ambaye anataka kumuini, who is that guy anyway?
No. I don't do anything to impress any human being. Hata siku moja. I do everything for my God. That's it. And me. But about that, mimi, sometimes people forget kwamba hata Rosa Ree ni mwanamke. And that's bad.
The image again. Yeah.
You need to remember kwamba I'm a woman. Yeah, kama I have a chest, yes, I got titties. You gotta recognize. Mnatakiwa mjue kwamba mimi I'm a woman. Mi ni mwanamke na napenda kuwa mwanamke. I love that. I enjoy being a woman. I embrace it. Na I love it.
Oh yeah.
Yeah.
Na kwa nini mara nyingi ma fans wanakuwa wanapenda kuona Rosa Ree na date na nani mara nyingi? Hiyo kwanza wewe inakukata fans zako kutaka kujua uko kwenye relationship na nani na kwa nini unamhide?
No, hainikati. Hainikati because I understand wamezoea kwamba sometimes unajua sisi we usually tunaweka nani relationship zetu out there. Lakini mimi nishawaambia kwamba I'm not dating, I'm single. Sasa hicho ni kitu labda maybe they don't believe or something, lakini it's the truth.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Ulivyokuwa London au South Africa nadhani kuna picha ulipost kwenye Insta story yako usiku usiku fulani hivi.
Okay. Yeah.
Alafu ukawa unawauliza mashabiki zako nitoboe.
Nitoboe nini?
Eh? Umesema you got nice what?
Nitoboe nini? I got nice titties.
You already know what I'm talking about. Na kwenye pua pia, na kwenye pua pia.
Yeah, I'm planning to do that.
Aha.
I'm thinking about it. Yeah.
Kuzitoboa na nini? Kwa
Yeah, why not?
What came on your, nini ambacho kilikuja kichwani kwako mpaka ukasema utoboe labda your nipples and stuff like that?
No, mimi I believe kwamba my body ni art. Mwili wangu it's an art to me na najiheshimu, najikubali, and I love myself. So I like to decorate it a bit.
Oh yeah. So ukiachana na sehemu ya pua ambayo umetoboa, na next move nadhani ulisema ndo kwenye hizo nipples. Kuna sehemu nyingine umetoboa?
Yeah. Maybe. No, hamna.
Oh yeah. Sawa.
Yeah.
Nadhani ilitakiwa itoke ngoma, ni collab actually, kati yako wewe na mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe sasa hivi Jojo, mimi napenda kumuita Jojo, JOKATE. Ilienda viral by the way hiyo, watu walikuwa wanasubiri kuona hiyo ngoma ingeweza kutoka. Since labda sasa hivi yeye ni mkuu wa wilaya inaweza isitoke. Kuna plan ya hiyo collab kwanza ilishafanyika, na since labda ni mkuu wa wilaya ndio maana haiwezi kutoka au ni nini?
Actually ilikuwa sio ngoma. Tulikuwa tunafanya project, nakumbuka nilikuwa the industry. Tulikuwa tunafanya project ya nywele because me my most major thing ukiangalia hata kwenye brand yangu is my hair. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya project ya kuweka brand ya Rosa Ree na brand ya Kidoti pamoja. So yeah, that was it.
Yeah.
Sio ngoma.
Oh yeah, sawa.
Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho kingine nimekiona kwenye comment kadhaa especially kwenye YouTube video ya One Way, kama nilivyokuambia umeoffer kitu cha tofauti sana mule ndani.
Yeah.
Body yako ni art, which is good. I like that.
Thank you.
Underline that, bold that.
Yeah.
Lakini ile view inaonekana kama ni video ambayo ni location kama ambayo imetumika kwenye video ya Fela ya Navy Kenzo. Na watu wanaanza kugombanisha directors kwamba kwa nini the same location director ameenda kutumia wakati again kuna video nyingine. Mlifanya purposely au ni coincidence?
Me, I really don't know wameshoot wapi. But hiyo ni location ambayo nilipewa idea na director Jose. And I liked it. Nilienda pale nikaona the location and I liked it and I shot. So I don't know where that's from. Kwa sababu hata directors ni different.
Oh yeah.
So Jose, yeah.
Director wako ni nani? Jose, si ndio?
So I really don't know, honestly.
Oh yeah.
Back again kwenye Insta story yako kuna picha ya mtoto uliposti. Ukaonekana kama unampenda sana, si ulikuwa unamuaga or something like that.
Yeah.
Na ikaanza kutengeneza maswali, ni mtoto wako?
Ah, no. No, sina watoto mimi. No, not yet. Lakini I love kids. Napenda sana watoto. Na natamani sana. Yani mimi ukiacha mziki, dream yangu nakumbuka hata nikiwa mtoto mdogo sana nilikuwa natamani kuwa na mtoto. So yeah, maybe in future, but yule ni kama mdogo wangu naweza nikasema.
Oh yeah.
Yeah.
Ambaye ndio yuko mbele, si ndio?
Yes.
Ulivyokuwa unamwaga kama analia hivi, kama anaona, yani kuna that bond na nini.
Yeah, najua.
Yeah.
Yeah, it's the bond ambayo tume create, lakini ndio hivyo, yeah, with kids me I have a thing na watoto.
Oh yeah. Unatamani kuwa na watoto wangapi?
Wawili.
Wawili tu. Why?
'Cause I don't know, sometimes unajua watoto ni jukumu pia.
Yeah.
Na sometimes hutaki ku overstep the limit of what you can do.
Oh yeah.
So yeah, ndio maana hata sasa hivi nataka nijipange kwanza, nijenge, nione maisha yangu, nijijenge mimi kama mimi before I start kuwa mzazi. Yeah.
So ile nyumba ambayo ya management umesema una plan kutaka kujenga, ile nyumba ya management?
Ni ya management.
So unataka kumiliki ya kwako?
It's not ya RosaRee, lakini yeah, very soon, I love.
I like that.
Very soon.
Wish you all the best.
Thank you so much.
Yeah.
Kwenye channel yako ya YouTube, video yako ya One Way umemention kwa video ambayo I mean, ngoma ambayo inapatikana kwenye platforms mbalimbali kubwa za kustream ikiwepo Tidal na Apple Music na nyingine nyingi.
Yeah. Yeah.
Lakini before nikiangalia ngoma zako nyingine hujawahi kuaddress kwamba zinapatikana kwenye platform kubwa kama hizo. Why? Labda watu wameshangaa kwenye One Way imekuwepo kwenye platforms kubwa zaidi. Labda wengine wanaweza kusema kwa sababu RosaRee sasa hivi iko kwenye management kubwa ambayo ina manage, lakini najiuliza pia why One Way Up pia haikuwepo, haukuimention kama kupatikana kwenye hizo platform.
Ukiangalia sasa hivi ipo na everything goes step by step. So ni kitu ambacho ni milestone ambayo nilikuwa naifanyia kazi. So sasa hivi nimejiunga na company ambayo ni distribution company inaitwa Africori. So wale ndio wanaweza wana provide hizo all those platforms na kuwa naweza kuweka mziki wangu kwenye platform zote duniani through them. So kuna middle person and then anakuwa anaweka all those songs in all the platforms.
Na tayari ngoma zako zote zimeshaingia huko.
Yes.
Na okay.
Yeah.
Sa RosaRee, nataka to clear the air au tuelewe the truth on this one na swali fulani hivi la kichokozi, eh?
Which one?
Since mara nyingi sana umekuwa unamhide mpenzi wako, nitakurudisha way back kidogo.
Okay.
Ilikuwa ni April 21, ilikuwa ni siku ya birthday ya Heri Muziki nadhani. Ilikuwa ni birthday yako ya. Then Heri Muziki akakupost.
Young.
Wewe ukawa umempost na kuandika na kutakia happy birthday, my love, I got you always. No, hii ilikuwa ni sasa ni post ya Heri. Alafu akaweka kama vikopa kopa fulani hivi na nini, then ukaja ukacomment pale "Thank you honey", though iliandikwa kwa wino fulani hivi, ukaweka na kile ki red heart, kile kikopa pale na nini. And then again mwezi uliofuata ile May 6, ulipost IG kumwish sasa Heri Muziki birthday yake, though ilikuwa kinda late, ukasema "The far away we have come, only God knows.
Yeah. Yeah.
May he increase the speed in your marathon. Happy belated birthday." Ukasema mofo, sijui mofo ina maana gani, then ukamtag Heri Muziki, king of all hoes. Watu wanaanza kusema hivi vikopakopa na haya come far away na nini. Wewe na Heri Muziki mlishawahi kudate ya?
Hapana. Heri Muziki ni, nakumbuka, is one of my very close friends ambao tulikuwa friends tangia tunaanza mziki. Yani in fact, no, with zero benefits actually.
Friends with benefits?
I take him as a brother. Na the only benefits that we had ni maybe advising each other, kushauriana kwamba you do this, not that, maybe you'll get there. Unajua, like one day tutafika, tunahimizana kufanya kazi, but he's my friend, he's a very close friend, yani sana, he's like my brother.
Oh yeah.
Yeah.
Mofo ni nini?
Uko sure unataka niseme? Zima mic.
Au inafanana na
One time for the mother.
Yes, anyways, fanya kama una bless ngoma na kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Yeah. I see the support. Naona support yenu na napenda sana tunavokuwa pamoja. It's Amazing, it's very beautiful. Kwa hiyo endeleeni kusupporti. This is my song, One Way. I hope you'll enjoy it.
You already know. Wish you all the best to RosaRee. Guys, we are signing out kwenye show la Kibabe The Playlist.
Thank you so much.
You're welcome.
The Playlist.